Imeenda OAU wale nani wale UN, na ingine imeenda kwa Trump. Kwa Trump direct. Huyu kijana ni mwisho. Kwa hiyo tujivunie. Tujivunie. Okay, basi mimi ngoja niwaache
Bwana kaka Sama, tunakuja.
baadaye.
Haya,
Baadaye.
mimi nitakuja na jioni, nitakuja na hapa watu niwasikilizishe.
Haya.
Tutakaa kipindi cha
We baki hapo hapo, akiingia unasikilizisha live zote, mnaweza mkabaki tu ikawa unasikilizisha.
Alafu vile vile tunaweza tukazirekodi kwa ajili ya kusambaza wengine wasikilize. Vile vile.
Mnaweza mkasikilizisha tu, haina haja wote si kumiminika pale. Mwingine mnaweza mkaweka tu hapo
Au wengine wamerekodi alafu wanaweka kwenye platform zao.
Si hapa kwengine msimna simu mbili kama anavyofanyaga Auntie G huyu kwenye live ya
mimi
Nachomaanisha kaka Sama, yani mtu anaweza akarekodi akatuma Facebook au akatuma Instagram au Twitter kama hivi.
kwenye live ya ndio mngemfanya hivyo, maana hapa wanaotuma sana labda Jacqueline na nani namuona
Mimi na platform kubwa Instagram na Facebook. Unaona?
systematic naye huwa anatuma, naziona zipo. Kwa hiyo basi mimi ngoja niwaache,
Ndio tuna wenye platform kubwa kwenye hizo nini, mtu ashare atume, ndio uzuri zaidi.
basi mimi ngoja niwaache kwa herini baadaye.
Asante sana kaka Sama, lakini leo usinisahau tena. Mimi ndo Bin Harun yule. Sawa, usisahau tena.
Unasema
Mimi ndo yule Bin Harun, ulisahau.
nitakuja.
vaeni t-shirt, vaeni t-shirt, t-shirt imetolewa, mwingine tunawaogopa sasa, msiwe mamluki.
Tuko
Vaeni t-shirt hii hapo ya maandamano.
mimi nabadilisha si muda mrefu.
Kwanza mkivaa hiyo mtapo.
Nabadilisha, asante sana.
Vaeni t-shirt, vaeni. Hosti vaa, hosti vaa.
Na kaka katufurahisha sana. Sasa hivi, yani mtu sasa hivi asije akaingia.
Okay basi jamani, kwa heri.
Haya sana. Mtu asiingie kwenye mitego mitego, sijui nani kasema hivi nini. Watu tutatoka kwenye focus. Kwa sababu huyo rais wenyewe leo tu hiyo kauli yake tu kashajicommit tayari. Kidunia tu tayari kashajicommit. Sisi tukang'ania hapo hapo. Hiyo mpaka kuachia ndugu zetu ni hizo barua walizozipokea. Sasa hivi wako tafrani. Na hizi politics zao wanakuja wanazileta, sisi inge sikio ili hapa tupeleke sikio jingine. Isikuumize kichwa. Tuchukue vile vitu vya msingi, mshanifahamu, tuvijadili na kuwafikishia watu. Tuhakikishe huu muda ambao tunao, yani tuhakikishe tunapambana. Yani tunapambana ujumbe ufike, hususan ujumbe wa Abi. Na ndio maana mara nyingi nasema zile barua zilizotafsiriwa Kiswahili watu wazikopi zile, wazisambaze kwa wale hawana access za kufikia huku tunapofikia sisi, au wengine warekodi waende wasikilizishe watu wapate kuona au kusikia, ushafahamu kile ambacho tunaenda kukifanya tarehe 29. Unaona, tarehe 9, sijui samahani, tarehe 9, unanifahamu, watu wapate kujua, wajue watakapoingia hiyo sehemu hawatoguswa na mtu yoyote, kwa sababu baadhi ya watu wanakuja hapa kama kututia hofu. Sasa hao waliotiwa hofu, sisi ndo tunatakiwa tuondoe hiyo hofu. Anayetaka atakuwa nasi, asiyetaka asiwe nini, ataenda zake. Alafu kuhusu hivi vyama vinavyotaka kuja, kama alivyosema nani Sama, kaka Sama, wao waache, lakini sisi hatuingii katika mitego yao. Saa ingine labda wao ni mamluki, lakini sisi tunaambia bwana, kama mtakuja siku hiyo tu tunataka, lakini kama sasa hivi sijui mje mtupange tuwe pamoja na nyie, hapana. Tusije tukakubali, alafu mwisho wa siku tukaja tukaambiwa vipi, chama cha kafu na wale waandamanaji wameuandaa mpango, ushanifahamu eh? Wameuandaa mpango. Sasa sisi lazima tuwe makini, tusimame, yaani sisi tujisimamie wenyewe kama mwanzo tulivyoanza kujisimamia. Mimi ni yangu ni hayo kwa leo, asanteni sana.
Asante sana, asante sana. Naomba kuna watu wengine niliwashusha. Sasa mtu nimemshusha kashaongea dakika moja, anafanya tena request. Sasa hapo kwenye request usikasirike, endelea kusubiri tuwape nafasi na wengine. Hatua
Tuliochangia naweza tukashuka eh? Tuliochangia shuke. Okay, asante.
Mbona request zilikuwa nyingi?
Sisi tunakuja jamani.
Dakika moja. Iko hivi, hatua tuliopiga ni nzuri sana. Nyinyi ni washindi, nyinyi ni mashujaa. Yaani jipige kifua, sema mimi ni mshindi. Unajua ushindi unaletwaga na Mungu eh? Na Mungu hampi ushindi kama mtu aliyelala ndani eh?
Mungu anampa ushindi mtu ambaye anaipigania haki. Nashangaa hata mashehe wanasema haki iwekwe pembeni, iwekwe amani. Hakuna amani bila haki. Uislamu unatangaza haki. Yaani kukiwa na haki kutakuwa na amani, kutakuwa na masikilizano, kutakuwa na maelewano. Unamnyima mtu haki huku umemfunga minyororo, unamwambia kuleta amani. Ni kitu ambacho hakipo katika Uislamu. Jamani, tuacheni hawa mashehe mashoga, mashehe ubwabwa, tuwaeke pembeni. Tukichukua nchi yetu tunaenda kuivunja BAKWATA. Neema Chonza, karibu.
Asante, asante mama, mimi ni mshindi na tunajipanga tarehe 9 Disemba lazima tutoke. Mimi mwito wangu tu kwa vijana wenzangu, majenzi wenzangu tuliopambana, tuendelee kupambana. Tuendelee kuhamasisha watu watoke. Mimi huku ninatoa barua hizo, nimeziprinti, natembea kama kichaa. Yaani tunafika kila sehemu tunawapa. Nimeshazunguka kila sehemu, wanasema inawezekana. Nikamwambia jamani, niliwaambia tunatoka. Kwa hiyo kama wewe utatoka, jiandae kisaikolojia. Kwa hiyo yani mimi niwaambie ndugu zanguni, tumeshinda, ingawa vita ilikuwa ni ngumu. Tunakwenda kufikia kwenye mji wa maziwa na asali, tunakwenda kuchukua nchi yetu. Na jambo jingine mamangu, tulikuwa tujaonana, ni kushukuru sana kweli, wewe ni mama wa nguvu,
Na unisamehe lakini nisamehe sana Neema, samahani mwanangu, nilizidiwa mpaka nilikuwa na live nalia peke yangu, watu wamenishuhudia.
ulipambana, najua. Pole pole mamangu, lakini na imani ulipambana mpaka kufikia hapa. Sisi kwa kweli nikushukuru, watoto wako walifika nyumbani, tunamshukuru Mungu, walifika salama salimini kabisa, na mimi kama kiongozi nilihakikisha wanafika. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo, kwamba kiongozi bora ni kuwalinda.
Utani wangapi? Nataka ofa ya t-shirt mimi kama mkuu wa tano, nipe tu saizi zenu nizinunue zikufikie, utaniambia utazipataje eh?
Sana mamangu kipenzi, ila big up sana mama, yani sijui anyway, siku moja tutakutana kwenye korido letu la 9 Disemba. Kwa kweli tujitoe.
Nimeletewa kashfa kwamba ni mamluki, lakini endelea
Be
kuniamini mimi.
tunashukuru tulijitambulisha, tulituma hadi sura zetu sasa ili waamini, lakini tunashukuru Mungu, mtu uliyemwambia alitekeleza ahadi yake, na tunamshukuru, ni mtu mwema sana. Kwa hiyo mama, ulipambana. Kwa hiyo yani wewe ndio chanzo cha sisi kufika nyumbani. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana.
Hiyo sio
Mimi ni hayo.
pole sana kama nimekuwa siku moja, tushikamane. Nilizidiwa na kwa paniki kwenye ila hivyo. Huyu Adi ilikaja kuniokoa uhai wangu. Kubaya. Tuendelee kutap tap watu, mbona wameshuka? Tutap tap hapo.
Naomba kuuliza swali. Naomba kuuliza swali jamani. Habari zenu kila mmoja, natumaini mko wazima. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai. Sikutegemea kama ningefika leo, maana nilikuwa Manzese siku hiyo kwenye mapambano makali sana. Ni neema ya Mungu tu hata niko hai. Nataka kuuliza swali. Katika pitapita zangu za comment za Instagram, naona kuna kikundi fulani hivi kamejiandaa kufanya vurugu hiyo siku ili waonekane watu wanaoandamana wanafanya vurugu. Je, tumejipangaje kujitenga na vurugu hizo zao wanaojiita sijui mboga mboga na nini, wana kikundi chao huko wamejiunda. Tunafanyaje kukabiliana na hili ili tusiwe wasafi?
Hivyo hapa hapo tumpe mtu mwingine aongee. Na ndio maana mtu akija hapa akijifanya anataka kutufundisha mbinu za kunyang'anya silaha, na nisikia maana nina simu mbili ni hapa. Scorpion naye yuko live kumbe kaingia. Ndio maana mtu akija hapa akianzisha tu, jamani tujipange, sijui polisi akikufanyia hivi hawa ndio wale waliotumwa, sisi tunakwenda kufanya fujo. Sisi tunaenda kuandamana, tutoke kwa wingi.
Unaona, sisi tunaenda kuandamana kwa mtihani kuendesha live. Sharifa, zima maiki. Toba. Kijana yoyote atayeshika kitu chochote siku ya maandamano, huyo sio mwenzetu. Mfano, kashika rungu, kabeba libegi. Sisi hatubebi begi, tunabeba bendera, tunabeba bango. Twendeni tukafe na njaa, twendeni tukakose kula kwa pamoja. Sasa kama mtu anakuja hana kitu mkononi alafu anafanya fujo, tunamdhibiti. Na akibeba begi tunamwambia oya, kwenye begi kuna nini? Wewe sio mwenzetu. Yaani ukimwona mtu kaja na kitu mkononi tu au ananyanyua jiwe tu, tunamdhibiti, tunamkamata wenyewe. Sisi tutakuwa ni wengi, na imani hiyo. Na imani tutakuwa wengi. Kilichotufanya siku ile tarehe 29 ni zile silaha za moto, lakini wanangu, siku ile tulishinda. Siku ile tulishinda. Na tusiogope sana, waache wafanye hizo, hicho kikundi waache wafanye. Kama kuna wanaopita doria mtandaoni, mbona hawa wakamati wanakuja kuja kutukamata sisi hapa watu ambao tunataka kuandamana kwa amani? Watatumia kila mbinu, watakuwa wachache na satellite zitawaona, kwa sababu kutakuwepo na satellite siku hiyo, zitawaona, wataonekana kwenye video siku hiyo. Kwa hiyo msiogope hicho kikundi cha watu wachache, wakati sisi tuko wengi tutashinda. Mimi nina imani ushindi upo. Tuendelee kutap tap live. Huyu kamaliza hoja zake. Teamo, hebu washa maiki tafadhali. Teamo, washa maiki.
Habari zenu?
Habari nzuri mwanangu, karibu.
Asante, ongereni sana, sisi ni washindi. Kwa maendeleo haya tumefika pazuri sana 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 sana, mpaka mnamuona huyu bibi mchawi leo amepanic, yani amechanganyikiwa, haamini anachokiona, kwa sababu ndio maana anakuja anasema anataka maridhiano, ametusamee. Wewe utulie ndugu zetu, tuambie umetusamee. Sisi na yeye nani anatakiwa msamee mwenzake? Na sisi hatuwezi kumsamehe, asubirie hotuba yetu tarehe 9 mwezi wa 12. Tujitahidi sana kuelimishana. Ukipata nafasi yoyote, muelimishe mtu kuhusu tarehe 9. Mwambie tarehe 9 tuna maandamano yetu ya amani, ya utulivu. Nia na madhumuni tunatakiwa tusikilizwe tunachokitaka. Serikali iliyoko madarakani ni haramu, hatujaichagua sisi, wamejichagua wao, hatuwahitaji. Tukikaa kimya, tusipoelimishana, hao wanaosema kwamba wanataka vurugu nini nini, hao tuachane nao, sio wenzetu. Na sisi barua zetu zinaelekeza kabisa, sisi tunataka tuandamane kwa amani na utulivu mpaka pale watakapotusikiliza. Ukimwona mtu ana begi, ana rungu, jua huyo hakusoma barua zetu, huyo hakuwa kwenye live zetu kutusikiliza tunachokitaka. Ukipata nafasi ya kukaa na wenzako, upo kazini, upo wapi, waelimishe. Kama mimi leo nilikuwa kazini, kukaa mna wagonjwa hivyo, wenzangu wakauliza vipi, nikamwambia tarehe 9 kuna jambo letu lazima tulitimize. Maisha tunayoishi sisi hatuyastahili. Tanzania sisi ni matajiri, wanatakiwa watuangalie sana. Sisi ndo tumewaweka hapo walipo. Kwa nini wao wajilimbikizie mamali, sisi tubaki maskini? Haiwezekani. Kwa hiyo jamani, tuelimishane, tutoane hofu. Yule mwenye hofu, kuna mzazi, kuna mtoto, mwambie hiki kitu kitakuwa ni cha amani. Yule mlemavu mwambie ni cha amani. Na wakati unampa mtu elimu, pia mkumbushie kwa nini tunaandamana, kwa nini tunaenda kudai hizi haki zetu. Tuachane na viongozi wetu wa dini, mfano Waislamu. Mimi ni Muislamu, lakini viongozi leo wametutia aibu. Uislamu unasema Uislamu ni dini ya haki. Wewe unasemaje Uislamu ni dini ya amani? Na amani ni tunda la haki. Sisi hatujatendewa haki. Kwa hiyo tujitahidi kuelimishana. Mwambie jirani yako, umekutana nani, waambie kwamba Tanzania yetu ni ya upendo, na upendo huu utapatikana pale tutakapopewa haki, na sio haya yanayoendelea sasa. Mama tumeshampiga pabaya, yani mpaka leo anaongea yule mama, ukimwangalia hata usoni yule bi mchawi, nisimuite mama, she don't deserve that.
Ukimwangalia usoni hadi uso umemshuka. Sijui huwa analia, sijui ni pressure inapanda, atajua mwenyewe. Lakini tushikilie hapo hapo. Zitakuja kauli nyingi sana za kuturudisha nyuma. Na jamani, sisi maandamano yetu hayajihusishi na chama chochote. Hivi vyama vikiingilia tu ndo mtasikia watu wamekaa kwenye maridhiano. Si hatuwezi kukaa na watu kwenye maridhiano, watu wenye mikono yenye damu. Hatuwezi kushikana na watu wenye mikono yenye damu. Wanataka maridhiano na sisi, wawafufue ndugu zetu, tunawahitaji kama ndo maridhiano wanayoyataka. Lakini hamna hicho kitu, hatuhitaji maridhiano na watu tu. Tuliwapa muda mrefu before tarehe 29, tulitaka maridhiano, hawakutusikiliza. Tukaingia barabarani. Yale yaliyotokea ni watu kuwa na hasira, vitu kwa vimejaa moyoni. Kwa hiyo mimi simlaumu yoyote aliyefanya chochote. Yale ni hasira, lakini still sasa hivi ndo wanajua kwamba wanahitaji maridhiano. Kwa nini alienda kuapishwa chumbani? Angekubali ku step down afu atuambie sasa maridhiano. We mmeshaapishana huko, we ndo unakuja kutuambia maridhiano? Hiyo haikubaliki. Watoto watu wamesoma, wako mitaani, hawana ajira. Mzazi amemsomesha mtoto kwa shida, aliuza shamba, ali nini, then unakuja unamuua mtoto wake, unamuua yani, halafu umeshamuua still humpi mwili wa mtoto wake akaustiri. Sisi wa Afrika tamaduni zetu lazima upewe mwili, uzike, ukae Tanga, ndo unasema msiba umeisha. Ina maana anataka nini? Atuachie Tanganyika yetu, atuachie. Anataka maridhiano na sisi, yeye na serikali yake haramu iondoke. Tumempa muda mpaka tarehe 1 Desemba, pengine na hapo kuanzia tarehe 9 tutakuwa na maandamano yetu ya amani. Tupendane, tunachohitaji ni maandamano ya amani, tupate haki yetu, haki zetu. Kitu cha kwanza, hiyo serikali haramu iondoke. Pili, tunahitaji katiba mpya. Wakiweza kutimiza hayo, hapo sawa, lakini hakuna, sidhani kama tunahitaji maridhiano na wao. Tutalala bandarini, tutalala Ikulu, tutalala kila mahali, tutakuwepo na tusiache kuwepo, ila tuhimizane tu, ni maandamano ya amani. Ukimsikia mtu anashauriana na mtu kwenye live zozote, oh, ni tubebe hichi, achana nao. Hatuko huko sasa hivi, hatuko huko kabisa. Hatuhitaji kupigana na mtu, sisi ni wa amani. Na watu msiwe na hofu, tutakuwa na ulinzi wa kimataifa, tutaweza kuwabeba walemavu, wazee, wamama, tutakuwepo barabarani wote. Kinachohitajika ni umoja wetu na wingi wetu. Usisubirie fulani atoke ndo mimi niende. Wewe uwe mfano wa kuigwa. Tuwepo wote, tuwepo sote, tuhimizane. Ni hayo tu kwa leo.
Asante sana.
Asante sana jamani, mmesikia maandamano ya amani. Mtu akija hapa sijui lala chini umnyang'anye mtu bunduki, huyo sio mwenzetu. Vipi mtu alale chini umnyang'anye bunduki? Nyinyi mmezitoa wapi hizo vitu? Kutap tap live jamani, tutap tap tuje tuitane, tuambizane. Ikifika muda wa habili msiame hapa, naweka mimi moja kwa moja live mnaisikia. Ukipanda juu Deo, zima mic yako tafadhali. Anima, washa mic. Deo zimeni mic eh.